Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla amesema amepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Ephrahim Kibonde. Ametoa kauli hiyo katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya Rufaa Bugando jijini Mwanza wakati wa maandalizi ya kutoa mwili huo kwenda uwanja wa ndege wa jijini hapo, ambapo amesema atakumbukwa kwa mambo mengi. Dr. Kigwangalla amesema kwamba Kibonde alikuwa miongoni mwa watangazaji wa kwanza waliomhoji wakati akianza harakati za kuingia kwenye siasa.
Lakini pia sauti yake ya kipekee nafikiri na yale mashamshamu aliyokuwa anayaweka yale asalamu alaikum, nafikiri wengi tutamkumbuka kwa hiyo. Kwa hivyo kipindi kile mashuhuri alichokuwa anakitangaza cha Jahazi kwa kweli kitapwaya sana bila uwepo wa sauti ya Kibonde. Kwa hivyo kwa sisi wafuatiliaji, mara nyingi tukiwa tunatoka maofisini tunaweka Clouds ili kusikia Jahazi, tulizoea kumsikia Kibonde akiunguruma pale akichambua habari mbalimbali. Na kwa mimi binafsi wakati naingia kwenye maisha haya ya kisiasa, Kibonde ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa ambao walinihoji kuhusu future ya jimbo la Nzega, lakini pia mchakato wangu mimi kuteuliwa ulikuwa una changamoto nyingi, kwa hivyo uli attract a lot of media attention, na Kibonde alikuwa mmoja wapo wa watu ambao walinihoji, na baada ya kutoka on air nakumbuka aliniambia, "Dokta, usikate tamaa, endelea kupambana, wewe ni kijana, ni mpiganaji na usiogope hizi pressure, ndio sasa unakaribishwa kwenye uwanja wa siasa." Kwa hivyo kwa kweli nimesikitika sana kupokea taarifa hizi za msiba wa ndugu Kibonde.
Mara mwisho labda kuwasiliana.